Breez Online TV, the world comes to you.
Cha kusikitisha zaidi, wakati chuo cha walimu kinachofundisha walimu wa somo la sanaa kikiwa kimoja pekee nchi mzima ambacho ni Butimba, miaka miwili au mitatu iliyopita chuo hicho kilisimamisha kufundisha masomo ya sanaa. Badala yake kilifanywa kuwa chuo cha kufundisha masomo ya sayansi ili kukidhi kuziba pengo la walimu wa somo la sayansi. Chuo ni kimoja tu kinachofundisha walimu watakao kwenda kufundisha masomo ya sanaa shule za msingi, sekondari na vyuo kikafungwa kilikuwa cha sayansi, wakati vyuo vingi vipo, lakini kile kile kimoja kikafungwa. Sasa hali ya kukosekana mchipuo wa masomo ya sanaa nchini ulipelekea vyuo vikuu. Kumbuka nimesema hakuna mchepuo. Sasa hali ya kukosekana mchepuo wa masomo ya sanaa nchini ulipelekea vyuo vikuu vyetu nchini vinavyofundisha shahada za masomo ya sanaa vitegemee aidha wanafunzi wachache sana waliokuwa wanahitimu na kufaulu vizuri chuo cha ualimu Butimba au chuo cha sanaa na ubunifu Bagamoyo, na hivyo idadi ya waliokuwa wana sifa ya kusajiliwa kwa wachache sana kwa mwaka. Katibu mtendaji pale, mkurugenzi aliyetoa hotuba hapo Bwana Linje, madam pale, na wengi waliosoma idara pale ni mashahidi. Wakati katibu mtendaji wa BASATA na Mheshimiwa Linje wanasoma pale, waulizeni idara nzima ya sanaa chuo kikuu, wao wanaingia wamezidi 5, sanaa ya maigizo 5 nchi nzima, sanaa ya ufundi 4, muziki 3, jumla wanakuwa 9 au 10 idara nzima. Kwa nini hatuna watu ambao wamepata sifa? Watu mliopata sifa, waliopata sifa wamefaulu mtihani wa O level hawana mchepuo wao ambao ungewafanya kutoka pale moja kwa moja wanaingia katika idara ile. Kufikia miaka michache iliyopita, sifa za usajili wanachuo wa shahada ya kwanza kwa masomo ya sanaa ukabadilishwa. Kwa hivi sasa sifa kujiunga elimu ya chuo kikuu kwa masomo ya sanaa ni ufaulu masomo kidato cha 4 na 6 kama zilivyo kozi zingine. Yaani wamefaulu tu history, geography, science, division 2, idara ya sanaa. Hukusoma sana. Nini kitatokea? Hii maana yake wanafunzi wengi wanaojiunga chuo kikuu kusomea shahada ya kwanza ya sanaa ya muziki, sanaa za ufundi na maigizo, wanajikuta wanaanza kujifunza masomo hayo kwa mara ya kwanza katika ngazi ya degree. Ngumu sana, ngumu kweli kweli. Hivi sasa idara ya sanaa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, mwaka huu peke yake imedahili wanachuo wa mwaka wa kwanza zaidi ya 350. Huu ni ushahidi tosha kuwa mahitaji ya wasomi wanaopenda masomo ya sanaa, yaani sanaa za ufundi, muziki na sanaa za maonyesho ni makubwa kuliko ilivyokuwa inadhaniwa. Hawa wote mliowaona hapa, jamani, nafasi iko pale, yaani mlango kwao uko wazi hapa. Wote walioigiza, walioimba, wote sasa hivi mlango uko Wazi, kwa sababu tayari serikali imeshatambua mahitaji ya sanaa na uwingi wa watu wanaohitaji. Ndugu wasanii, hii ndio taswira ya dhoruba iliyopitia somo la sanaa katika shule zetu. Nichukue nafasi hii pia kuzikumbusha wizara zenye dhamana ya kusimamia utamaduni na sanaa kwa ujumla kuwa somo la sanaa sio la kubeza hata kidogo. Lina uzito na thamani ile ile kama masomo mengine yanayofundishwa katika shule zetu. Nitoe rai kwa wadau wa sanaa na utamaduni kwa ujumla kwamba masomo ya sanaa kwa ujumla wake yanatekeleza sera ambayo kwa wakati ule wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijulikana kwa jina la Education for Self-Reliance, yaani elimu kujitegemea. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi inafundisha utaalamu ambao unamwandaa mhitimu kwenda kujitegemea popote pale atakapokwenda au atakapokuwepo katika dunia hii. Hawa vijana ndio wana rafu hapa. Maana yake huyu akishajiendeleza katika pale chuo kikuu hahitaji tena ajira, anajiajiri mwenyewe. Ndicho tunachofundisha pale. Kwa nini wazazi, kwa nini baadhi ya vyombo viwazuie? Watu wanaishi kwa mazoea au kwa ukariri tu kwamba somo la sanaa za ufundi ni kuchora chora tu. Somo la muziki kazi yao ni kuimba imba tu. Waigizaji kazi yao ni kuchekesha chekesha tu, jambo ambalo sio kweli hata kidogo. Tuwe mfano mdogo tu. Yeyote anayesoma masomo haya, kuimba ni component moja tu, lakini ndani yake kuna masomo mengi ambayo ni taaluma za ajira mbalimbali. Sasa watu wanafikiri kwamba anayeimba akiendelea kuchukua taaluma ile, basi akienda chuo kikuu au kwenda chuo cha Tasuba Bagamoyo, yeye tangu asubuhi ana kazi yake kuimba tu mpaka jioni. Sio kweli. Nitoe mfano mdogo tu. Kama kuna yeyote anasema alikwenda kusoma kwa mfano fine art, atasoma somo la drawing, haishi kuchora chora. Huyu baadaye atakuja kuwa mtu anayeitwa illustrator. Kazi yake kubwa ambayo ataajiriwa, atajiajiri ni kuchora michoro katika vitabu vyote mnavyovitumia kwa ajili ya masomo yenu. Michoro yote ndani ile ni mchoraji, lakini huko nje unamwita kuchora chora tu. Yeyote huyo huyo kozi moja wapo atakayesoma ni textile design. Akitoka pale anaitwa textile designer. Viwanda vyetu nchini vinawategemea hawa, viwanda vya nguo.
Kwa majina naitwa Anselin Antilius Mtashobia, natokea mkoani Kagera, nimehitimu katika shule ya sekondari Bukoba, iliyopo wilayani pale Bukoba. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa neema hii ambayo nimeipata kupokea tuzo hii, na vile vile napenda kuwashukuru wazazi wangu na ndugu zangu ambao wameniunga mkono katika harakati nzima sasa katika sanaa hii ya uchoraji. Nimefurahi sana kufika hapa barazani BASATA kupokea tuzo hii ambayo imekuwa ni tuzo muhimu, na sio kwamba itaishia hapa. Namuomba Mungu anisaidie tuzo hii niliyoipokea kutokana na kipaji hiki niikuze na kuendeleza zaidi.
Unazungumziaje sanaa na jamii kwa ujumla?
Kimsingi sanaa kama sanaa, kama tulivyoona wamezungumzia mambo mengi kule ndani. Kwanza wamesema sanaa, mtazamo wa mwanzo alikuwa anaona ni kitu cha kupoteza muda kulingana kwamba ni sanaa tofauti na masomo yale makubwa ambayo yamepewa uzito. Lakini jambo moja la kushauri ni kwamba sanaa ina wigo mpana, na sanaa kama sanaa ni kitu bora ambacho kama sisi ambao tulikuwa tunasoma, ukiangalia vipindi vya sanaa ndio vilikuwa faraja sana katika ufaulu wetu. Yaani sanaa kama sanaa ndio inapandisha zile GPA, kwa sababu ni kipindi ambacho ni talent unakuwa nayo. Na Sana sana mambo makubwa katika sanaa ambayo tunakutana nayo sasa, kama hii sanaa niliyokuwa nachukua mimi fine art, uchoraji, ni mambo makubwa ambayo tunaweza tukasaidia jamii. Kama walivyosema, sanaa ni kazi, na sanaa kama ni kazi, mambo tuliojifunza sisi katika taaluma yangu hii ya sanaa ya uchoraji, tulijifunza mambo mengi sana ambayo yana uwezo wa kusaidia sana viwanda. Kama amezungumzia mambo ya wale wanaochora picha kwenye vitabu, tulijifunza vitu vingi kama kutengeneza hizi package za bidhaa kama biskuti, majani ya chai, kujifunza book cover, kutengeneza hizi logo, emblem, mambo mengi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ni biashara, na sio kwamba ni biashara tu, vinaanzia kule viwandani. Watu wa sanaa wanakuwa kule viwandani kutengeneza mambo kama hayo, hatimaye vikizalishwa vinakuwa bidhaa nzuri na vinasaidia sana jamii.
Ushauri wako kwa serikali na wanajamii kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa serikali, jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumza ni kwamba masomo haya ya sanaa ingekuwa ni vizuri katika ngazi ya advanced kutoka O level, ingekuwa vizuri kwenye zile combination yangekuwepo kwenye taasisi zile, wakawa wana involve hayo masomo ya sanaa, kwa sababu sanaa kazi kama BASATA tulivyosikia ni kwamba wanafufua na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo ningewashauri serikali, kipaji kinapotoka O level kisife, uangalie namna ya kukiendeleza A level, hatimaye kutoa mtu bora sana na mzuri sana kwa ajili ya taifa.
Kwa majina naitwa Juliana Erasto Mundo. Mimi ni mwanafunzi mmojawapo kati ya waliopokea tuzo kuhusiana na mambo ya sanaa. Siku ya leo naichukulia ni kama hatua kwangu katika maisha yangu katika kufanikiwa na kujenga taifa. Ukichukulia kwa leo hii najisikia furaha sana. Pia namshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha mpaka hapa leo. Pia nashukuru shule yangu niliyotoka ya O Level imeweza kunisaidia katika hili somo la sanaa. Tunavyojua wanasema kwamba sanaa ni kazi. Kwa kutokana na hii elimu yangu ya sanaa na mpaka hatua niliyofikia hapa, najua kwamba mimi ninaweza kufanya kitu kikubwa kikanisaidia katika maisha yangu. Japokuwa sasa hivi ninasoma EGM ambao ni wa mambo kuhusiana na uchumi na hesabu, lakini hii ni kwa sababu hakuna mchepuo wa masomo ya arts. Kama tunavyojua, shule nyingi sana zinabase katika tu masomo mengine ya science. Kwa hiyo japokuwa nimesoma sanaa lakini sasa hivi nasoma masomo hayo, lakini bado nina moyo wa kuweza kusoma sanaa ili kuweza kunisaidia. Ukiangalia hata kama nikisoma EGM nikiwa maybe mhasibu, lakini najua wahasibu ni wapo wengi na ajira ni ngumu, lakini kutokana na hii sanaa nilosoma naweza nikajiendeleza nikajiajiri mwenyewe.
Lakini tunaona Alpha James wamekuwa ni watu hasa ambao wanapendea sana masomo ya dini. Ilikuwa kuwaje wewe ukaweza kupenya hasa na kuwa mshindi katika upande wa sanaa?
Ni kweli kabisa katika ile shule yetu wanafuatilia sana kuhusiana na masomo ya dini. Tunaona tunasoma Bible na somo mbalimbali kuhusiana na mambo ya dini. Lakini ukiangalia kabisa kuna ratiba ambayo inaweza kumuongoza mwanafunzi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio kuna mambo ya dini, lakini pia tunabezi sana katika masomo. Ukiangalia kuna wastani mbalimbali kwamba usipofikisha wastani huwezi kuendelea. Kwa hiyo ile inafanya mtu uweze kuangalia masomo yako ya dini, pia ukaangalia na masomo yako ya darasani. Ukichukua kama masomo ya arts kama hivyo theater arts ndio somo tulilokuwa tunalisoma na masomo mengine ya sayansi na biashara.
Asante, hongera.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.